Na wakati huo naomba makofi wakati akiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri wa sekta yetu Mheshimiwa Nape Nnauye, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mwenyekiti wa JUMIKITA, Makamu Mkuu wa Chuo cha Dar es Salaam na wageni waalikwa ndani ya eneo hili, nawashukuru sana kwanza kwa kuwepo hapa siku ya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya mengine yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya njema kuwepo hapa leo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia na wewe kwa kukupa afya njema kujumuika na sisi. Pengine inaweza ikaonekana ni picha ya kawaida, lakini kwetu sisi watu wa mitandao hii picha ni kubwa sana umeitengeneza leo hii. Hii ni picha ambayo hatutaisahau katika awamu ya sita ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana sana kwa kutuheshimisha leo hii. Kaka yangu Matwebe amezungumza mambo kadhaa kwenye changamoto zetu. Mimi nitazungumzia changamoto kidogo, lakini namna ambavyo nawaza pengine serikali tusaidie. Nitatoa historia yangu fupi kidogo. Mtandao sasa hivi umerahisisha sana swala la ajira Tanzania na duniani kote. Wakati mimi naanza kazi ya uandishi wa habari mwaka 2004 2005, niliomba kazi katika vituo mbalimbali vya radio na TV, lakini hawakunipa nafasi. Ni kwa sababu watu wanapenda watu wenye CV, watu wanapenda watu wenye majina. Na wakati ule mimi nilikuwa sina jina, sina CV na sina pesa vile vile. Sasa wakati naomba kazi ilikuwa shida kidogo. Kwa hiyo kwenye media kama 7 8 hivi wakanipiga chini. Na nikaenda kwenye radio moja inaitwa Wapo Radio, na naishukuru sana siku zote. Wale walikuwa na watu wengi sana ambao wanajitolea kwenye uandishi. Wakasema sawa, sisi tuna watu wengi sana, lakini wewe kama unataka kujitolea sawa, jishikize hapo. Kwa hiyo nikakubali kujishikiza. Wakati ule wa nyuma, kabla ya mitandao ya kijamii, ilikuwa mtu ili apate kazi ya kusomea uandishi wa habari kwenye vyuo, inabidi aajiriwe kwenye radio, kwenye TV, kwenye gazeti au awe afisa habari sehemu fulani. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mitandao imetusaidia kwamba hata vijana wenyewe individually wanaweza kujiajiri na kuanzisha media zao. Na naomba tuwapongeze sana vijana ambao wamefanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambacho ningekiomba kwa serikali, najua yapo mengi na wenzangu watayasema katika yanayofuata, lakini ningeomba pia mambo kadhaa. Kwa mfano, sasa hivi ili kijana akitoka kwenye chuo cha uandishi wa habari aanze kujiajiri, inabidi awe na mtaji angalau kidogo wa kununua vifaa. Inabidi ukiwa na YouTube channel sasa hivi hatupangi foleni kwenda kuomba kazi kwenye TV stations ama magazeti. Sasa hivi kwa sababu ya vyombo ni vichache vya habari. Lakini kwenye media huko kwenye mtandao kila mmoja anaweza akajimwaya kwa namna ambavyo anaona yeye. Kuna anaweza kaamua kuchagua kuandika habari za kilimo, kuna anaweza kuchagua habari za michezo. Kila mmoja ana nafasi yake nzuri sana. Mimi wakati naanza kazi pale Wapo Radio waliponikubalia wakasema basi jitolee, nilikuwa nalipwa shilingi 5,000 kwa wiki. Walisema pamoja kwamba unajitolea, nikapiga kazi nikapiga njaa, wakaona huyu mtu anatufaa. Wakaanza kunilipa shilingi 5,000 kwa wiki mwaka 2005 hiyo, ambayo ni kama shilingi elfu ngapi? 20,000 kwa mwezi. Mwaka wa pili waliniongezea shilingi 5,000 kwenye ile 5,000, kwa nilikuwa nalipwa shilingi 10,000 kwa wiki, sawa sawa na shilingi 40,000 kwa mwezi. Mwaka wa tatu nikaongezewa shilingi 5,000 tena. Kila wiki Ijumaa lazima uende kusign kwa boss. Kwa hiyo mwaka wa tatu nikaongezewa, nikawa nalipwa shilingi 15,000 sasa kwa wiki, ambayo ni sawa sawa na shilingi 60,000 kwa mwezi. Kuanzia mwaka 2005 kwa miaka mitatu mpaka 2008, kiwango changu cha pesa ukikusanya kwa mwezi hakikuwa kinafika shilingi 100,000. Lakini huo ni ugumu wakati tunaanza, na inawezekana wengine wamepitia magumu pia pengine. Lakini ni tofauti na sasa hivi kwamba mwandishi wa habari akitoka sasa hivi chuo akaja mtaani akawa na YouTube yake, na uhakika hiyo shilingi 5,000 ni hela ndogo sana kwa mwezi kwake. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali, najua ni sikivu, mmefanya mambo mazuri sana katika hii miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na naamini pia mtaendelea kutushika mkono. Na namshukuru sana waziri wangu Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wa sekta yetu. Kiukweli ameonyesha makubwa sana katika kusaidia vyombo vya habari hapa katikati. Kama ambavyo ametangulia kusema Matwebe, amekuwa yeye mwenyewe anaingilia kati akiona huu ubunifu achieni, msiwakataze, acha wafanye ubunifu. Kwa hiyo tunamshukuru sana waziri wetu Nape Nnauye.
Kwa hiyo mimi ningeomba pia serikali iangalie namna ya kutusaidia. Nikimalizia kwa mifano michache, kwa mfano TCRA sasa hivi ni walezi wetu, wanatuguide, lakini ukienda ku register online TV inakubidi utoke 500,000, ambayo ile ni ada, si ndio? Lakini naamini 500,000 ningejiweka mimi kwenye ile miaka iliyokuwa naanza kazi, nataka nijitegemee, 500,000 ingekuwa mtiti kuipata, si ndio? Kwa hiyo niwapongeze sana TCRA, wamekuwa walimu wetu, wamekuwa walezi wetu, na hasa katika kipindi hiki wametuonesha kweli kwamba wao ni walezi. Likija pia swala jingine, swala la fine. Ukiteleza kidogo pale una milioni 5 unaitoa. Sasa ukiangalia kwa kijana wa Tanzania ambaye ndo anajipambanua sasa hivi, milioni 5 inaweza kawa hata sio pato lake la mwaka mzima. Kwa hiyo ningeomba tuangalie namna ya kupunguza hizo fine. Na naamini TCRA ni wasikivu, wamekuwa wakituita, wanatusikiliza, tunatoa maoni yetu, lakini na hayo pia tungeomba wao wayachukue. Lakini pia hata swala la kuregister 500,000, pengine 500,000 ni kubwa sana. Ukiangalia kijana sasa hivi ili aanze kufanya YouTube yake, atahitaji labda kununua simu, kamera kubwa hizi bei ghali, ataanzia na simu kwanza. Simu kwanza, akijipambanua sana labda 150,000 au 200,000 ni smartphone. Na ukimtaka tena anunue laptop tena inakuwa ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo kuja kutoa 500,000 TCRA ili awe registered na online TV inakuwa ni kazi kubwa sana. Mimi ningeomba TCRA na serikali kwa ujumla, waziri wetu Nape Nnauye najua ni msikivu sana, tuangalie namna ya kupunguza ile ada. Kijana ambaye anatoka chuo, ambaye ni hana uwezo aweze kupata nafasi ya kuanzia vizuri bila kuwa na mikwamo mingi mbele yake. Sasa kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu, ningeomba pia namna ya vijana hawa kujengewa uwezo. Mimi sina neno kabisa na TCRA kutuandikisha, kufanya usajili au kuandikisha vyombo vya habari. Sina shida kabisa, ni inasaidia kwa sababu kweli hata hivyo tumekuwa na malalamiko mengine kwa baadhi yetu sisi, unaandika headline hivi, picha hivi, unaandika headline ya uongo. Sina shida kabisa kwenye kuandikisha vyombo vya habari, lakini tupunguziwe hiyo fine, lakini pia tupunguziwe na hiyo ada ya kujiunga. Yes, na ndugu yangu Mwatwebe amezungumza vizuri sana. Tunaipongeza sana serikali pia. Tumeweka rekodi katika zile nchi ambazo zinaheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Tumepanda awamu hii kwenye miaka hii michache. Nipongeze sana serikali na tumpongeze rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia najua kuna mjadala utafuata, tutazungumza mengine, lakini uhuru wa habari tunaomba ulindwe. Na ulindwe kwa namna gani? Pengine ulindwe kwa sheria, isiwe ni kwa sababu ya matamko ama kwa sababu ya huruma ya baadhi ya viongozi. Kwa wale viongozi wasipokuwepo tena, tunarudi tena namba moja. Tunaomba sana iwe kwenye sheria na tulindwe, tuweze kufanya kazi zetu kwa uhuru zaidi. Zaidi ya hayo, kwa pamoja kabisa tuko tayari kusaidiana na serikali katika kusaidia jamii na kusongesha nchi yetu mbele. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi na meza kuu kwa kunisikiliza na ndugu ambao tumekusanyika hapa kwa pamoja. Asanteni sana.